12 mstari wa kwanza nitaendelea kidogo pale, nitahubiri kwa ufupi sana, naamini itakuwa hivyo. Sema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Naomba unisikilize, nitataka nifafanue afu nitahubiri baadaye. Haya ni majira. Remember, kumbuka asubuhi nilisema, Biblia inasema kila jambo lina majira na wakati. Now sikiliza sasa, nimekuja ili andiko sikuyapanga yawe hivi. Tunaona sasa majira yanatajwa tena. Anasema panapo majira yale yale. Ukisikia majira ni mambo yanayojirudia rudia kwa kipindi maalum. Mko pamoja na mimi? Kuna matukio huwa yanajirudia rudia kwa kipindi maalum. Ikifika Disemba kuna kitu kinatokea. Ikifika mwezi wa 4 kuna jambo linatokea. Ni lazima uwe makini na matukio yanayojirudia rudia kwenye maisha ya mtu au kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tunayakuta majira haya, Mfalme Herode ananyosha mkono tena kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Kwa lugha nyepesi, hata kanisa na lenyewe linapitishwa kwenye majira fulani. Kama ni mtu mjanja, kuna kipindi kama kanisa linaweza likapita kwenye kipindi cha ukame, kipindi cha ukame, mpaka mkadhani kwamba kuna changamoto gani, kumbe ni majira ya adui anayopima na kulitesa kanisa. Lakini kuna wakati kanisa linapita kwenye kipindi cha bubujiko na furaha. Carefully should be taken. Uwe makini na vipindi. Ukikuta kuna majira kanisa lina, kuna nguvu za Mungu zinatokea, ujifunze kujiwekea akiba. Kuna majira yanafika, ile akiba uliyojiwekea itakulinda wakati wa uhitaji. Ndio maana uangalie hata masomo yanayofundishwa. Kuna wakati vitu vingine vinafundishwa unashangaa, kumbe ni kwa ajili ya wakati maalum. Hayo yanaweza yakakuponya nyakati za mbele. Herode ya majira haya anaonyosha mkono, analitesa kanisa. Sasa kwa wajanja wanajua ni majira tu yatapita. Kwa wale ambao hawaelewi wanaweza wakakimbia kanisani. Wale ambao hawaelewi wanaweza wakaikimbia ndoa yako. Kwa wale ambao hawaelewi wanaweza wakaanza maisha mengine. Sasa kumbe ni masuala ya kipindi tu fulani. Ukivumilia kinapita, unaingia kwenye msimu mwingine. Nataka nikutie moyo, hatutapita jangwani siku zote. Kuna wakati tutatoka jangwani, tutaingia kwenye ustawi na furaha. Hautakuwa hivyo ulivyo siku zote, hautalia siku zote. Hata safari za miguu, mimi nimezaliwa sehemu za milimani, hakuna vituo vya kupumzika. Hatupandi siku zote. Kuna kituo cha mapumziko na kuna vitambarare hata milimani. Wanaopanda hata mlima Kilimanjaro, si kwamba umenyoka tu moja kwa moja. Njia yetu inapita kwenye mabonde, inapita kwenye milima, inapita, lakini kuna mahali pa kupumzika angalau kidogo. Kuna majira yanakuja, wana wa Mungu, hatutalia kila siku. Kuna wakati tutatoa tabasamu kama washindi. Kuna wakati mkono wa mwovu utaondoka kwenye maisha yetu, tutauona mkono wa Bwana ukituinua. Hautapita kwenye mateso majira yote. Kuna majira yatafika, tutapumzika. Hatutaishi kwenye hali tulizonazo siku zote. Kuna wakati wa kupumzika. Biblia inasema hivi, naomba niendelee haraka haraka. Anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Come on. Yaani huu msimu huu, haya majira haya yanayotajwa hapa, kuna kipindi hapo nyuma huyu mfalme Herode alimuua mmoja wa watumishi wa Mungu, mmoja wa wanafunzi wa Yesu aitwaye Yakobo. Na maandiko yanasema hivi, sikiliza kidogo.
Anasema na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo zilizokuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Kwa lugha nyepesi, ilikuwa ni kipindi cha Pasaka. Huyu mfalme amefanya tukio la kuhuzunisha, ameliumiza kanisa, ameharibu umoja wa kanisa, ameharibu nia ya pamoja, amemshika Yakobo, amemuua kwa upanga. Kumbe nisikilize, wakati wewe unalia kwa sababu ya mateso, kuna mwingine anafurahia kuteseka kwako. Mwanadamu ni wa ajabu mno. Yaani Wayahudi wanafurahia kifo cha wanafunzi wa Yesu. Na aliyeua wanampigia makofi. Mitume wanasikitika. Wayahudi wako kwenye sherehe. Waswahili wanasema kufa kufaana, ila usije ukadhania. Wanasema kifo cha wengi ni harusi kwa jirani, kwako bado ni kifo. Anaona furaha eti amefanya kosa, amefanya ukatili, anafurahiwa na wengine na anaona imewapendeza watu, anasema nitaharibu zaidi. Akaenda akakagua kagua, akamwona mtu mmoja ambaye ni kiongozi. Nami nimenena na ninyi viongozi, nisikilizeni, injili yangu ni ya kukusaidia pia. Maandiko yanasema hivi, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Hamuelewi sawasawa yamkini. Kuna watu wakiguswa kwenye familia, familia inatawanyika. Kuna mtu kwenye familia ni mchungaji wa familia, ndiye anayetegemewa kwenye familia. Mwingine anategemewa na nchi. Kuna viongozi wengine Mungu anawategemea walete mema, wasimamie haki, wasimamie ukweli. Hao wakiguswa, misingi ya nchi inatetemeka. Hamuelewi? Tulikuwa na rais mmoja wa ajabu sana, mtu mwenye uthubutu wa kutikisa visivyotikisika, wa kugusa visivyoguswa, anaitwa Magufuli. Alipoondoka nchi imeyumba. Siogopi kunena hayo, nimeokoka na ni mtumishi wa Mungu. Mambo mengi yaliyumba. Alikuwa mnahitaji ni pila, ni muhimili, na watu hao ni wachache sana katika ulimwengu huu. Si wote wanaoweza wakasimama hata kwa kutangaza yuko tayari kufa kwa maisha ya wengine. Alijitoa ili wengine wapone. Huo ni muhimili. Ukiguswa mambo mengi yanayumba, maisha yanayumba, dunia ina kuna mtu, kuna mataifa yakiguswa dunia inayumba, kuna mataifa yakiguswa uchumi wa dunia unayumba. Ndio maana tunahangaika leo wa Afrika tunapata shida. Kuna mtu amegusa mihimili ya dunia iliyoshikilia yamkini uchumi wa dunia, ulioshikilia fedha ambazo tunazihitaji, ulioshikilia misaada tunayohitaji. Wakiguswa hao, kila mahali kuna yumba. Hao tunaita wana kitu wameshikilia kama wachungaji. Kuna wachungaji ambao nchi inawatazama, kanisa linawatazama, watakatifu wanawatazama. Kuna majamaa likiondoka hakuna hatutikisiki, kwa sababu alichosimamia si misingi imara. Kuna watu ambao nakumbuka, mnaelewa wote, alipokufa mzee Kulola nchi iliyumba, makanisa yaliyumba. Ni kwa sababu gani? Alikuwa ni mzee, ni baba aliyesimamia injili ya kweli, hakuyumbishwa na mtu wala mabadiliko ya siasa wala mabadiliko ya teknolojia wala mabadiliko wala utandawazi haukumtoa kwenye msingi. Alipoondoka parapanda zililia, taifa lililia. Niambie, alivyoondoka, siogopi kusema, makanisa ya kiroho yako wapi? Oh, hata EAGT iko wapi leo? Hey! Nashangaa leo naongea kama mchungaji. Leo wako wapi? Eh? Mnasikia tu nitapiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Wewe unafikiri ni mchungaji anayesimama madhabahuni? Ni mtu ambaye amesimamia kitu muhimu ambacho akiondoka wengine mnakosa pa kushikilia.
Akiguswa wengine mnayumba. Kuna masuala ya kifamilia, kuna familia mtu akiguswa nyumba inayumba, watu hawaelewani, familia inatikisika. Huyo ni mtu ambaye ni msingi, na niwaambie, mnapaswa kuomba kwa ajili ya misingi ya taifa, misingi ya kanisa. Kama tunataka tusiyumbe, lazima tuombe kwa ajili ya misingi ya nchi. Nani ameshikilia misingi? Nani kwenye familia yenu? Leo makanisani hata washirika hamuombi juu ya misingi, wengine hamuombei wachungaji. Kila siku mnataka tu kuombewa. Nataka nikuambie, ukitaka ufaidi ya rohoni, ombea anayesimama kwa ajili ya kukusimamisha, anayeleta chakula kwa ajili yako. Ukimwombea huyo, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, waombeeni taifa lile walilowaweka utumwani, kwa kuwa wakiishi kwa amani, nanyi mtaishi kwa amani. Kuna mambo yakiguswa kwenye familia, watu wanaanza kutafutana. Kuna watoto leo ni machokoraa, wamebadilika tabia, mwenendo umebadilika. Kuna mtu kwenye familia amechomolewa, ameondoka, alikuwa ni mchungaji wao, walimtegemea, walimtarajia, alitengeneza misingi, alinyosha njia zao, alikuwa tumaini lao, alikuwa nguvu zao, alikuwa ndiye anayenena na wakasikiliza. Alipoondoka, mtoto mwingine kwa mjomba, mwingine kwa shangazi, mwingine hajulikani yuko wapi, lakini kuna wengine wapo. Omba kwa ajili ya misingi ya ndoa yako. Kwenye ndoa, angalia kama we mama ndio umeshikilia ndoa, wewe ndiye mchungaji. Ukiyumbayumba umepoteza mume na watoto na wajukuu wameshaharibika, kwa sababu wewe ndiwe mchungaji. Oh, adui hao anawasaka. Ndio maana utakuta mtu aliyeshikilia jambo la kifamilia anapigwa vita sana, magonjwa ya mtoki, kila siku anaenda anarudi. Kama kuna mtu ameshikilia uchumi wa familia, mara zote atapata shida, kila anachogusa na akikai vizuri, kwa sababu yeye ni mgawa mkate kwa wengine. Huyo mgawa mkate siku amepata matatizo, mkate familia hampati, wote mtayumba. Kama ameshikilia misingi ya elimu, siku akiondoka watoto hawataenda shule tena, maana ndiye aliyekuwa ameshikilia na ada ya watoto. Huyo yamkini ndiye aliyeshikilia kula kwa watoto, basi akiondoka chakula hakuna. Watu wanaanza kuulizana, huyu mtu, hawa watoto imekuwaje? Nisikilize. Herode wakati anamgusa Yakobo, nchi haikutetemeka. Akaweka azimio akasema, yuko mmoja, kama nitamgusa huyo, kanisa Yerusalemu litayumba, na anaitwa ni Petro. Biblia inasema mashabiki walikuwepo, maadui wa kanisa la Yerusalemu walikuwepo, walifurahia kitendo cha mtu mmoja kukamatwa na kuuawa. Nataka nikuambie, Biblia inasema, oh, usifurahie ewe adui yangu, maana niangukapo Bwana ataniinua tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, afurahiaye kuanguka kwako ataanguka yeye, afurahiaye kilio chako atalia yeye, afurahiaye mateso yako atateseka yeye. Sema iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Haiwezekani. Kanisa lazima tutende, tutanena na mbingu, tutanena na nchi, tutaiambia nchi usikubali damu ya wasio na hatia. Tutaiambia ewe nchi usikubali mateso ya wenye haki. Ewe nchi, wabariki watu wanaoikaa wenye haki. Maandiko yanasema watastawi kama mtende jangwani. Ninanena na mtu kama wamesema hautastawi, ninatangaza kwa jina la Yesu, tazama ustawi wako uko mikononi mwa Bwana. Ustawi wako uko kwenye mkono wa Mungu aliye hai. Haijalishi wanafurahia nini, haijalishi mtu anafurahia nini. Nikwambie, hata kama ni mchungaji afurahiaye mateso yako, maana tuna wachungaji na wengine hawastahili kuwa wachungaji, heri wakachunge mbuzi huko Masaini kuliko kuchunga kondoo wa Bwana. Mchungaji mwingine anaweza akasema hautafanikiwa, kila utakapokwenda hautafanikiwa. Huyu hafai kuchunga, hana huruma. Huyo ni mchungaji wa mshahara. Mchungaji aliyeitwa na Bwana hafurahii mtu yeyote angamie, hafurahii Mroma angamie, hafurahii Muislamu angamie, hafurahii Mluteri angamie. Atawakusanya kwenye zizi la Bwana, atawalisha chakula chao, atawahurumia, atawaombea. Mtu ambaye mabaya juu yako, hata kama ni mchungaji, huyo kimbingu ameshakuwa Astahili kuchunga wanaostahili kuchunga kondoo wa Yesu wana huruma, hawatafurahia mateso, hawatakuwa kinyume na wenzao. Simama na Bwana, nena mema juu ya watu wengine, nena mema juu ya Chalinze yako, nena mema juu ya familia yako, usilaani hata watoto wako. Hata maana wazazi wengine nanyi ni wa ajabu, utadhania mlizalishwa kwa kulazimishwa, mlikubali wenyewe kuzaa. Kwa nini hukuifunga hiyo mimba? Kwa nini ukiiona nyota ya bluu au ya kijani, nenda kafunge kizazi kama unazaa laana? Mwingine ananena laana kwa uzao wake. Hilo tumbo lako tumbo gani linalobeba linazaa watoto wa laana? Usiwalaani wana wa viungo vyako, wana wa uzao wako. Viuno vyako vizae laana na baraka. Who are you then? Wewe ni laana na baraka. Viuno vyetu, matumbo yetu yamebeba watumishi wa Bwana, yamebeba wabarikiwa, yamebeba watakatifu, yamebeba warithi wa Kristo. Hata kama wamebadilika, hata kama leo sivyo alivyotarajiwa awe, nenda kamng'ang'ane Bwana. Kanisa lilipoona ya kwamba wamekufa, wakamkamata Petro, wakadhani wanalimaliza. Nisikilize, hauwezi ukashindana na Mungu ukashinda, haiwezekani. Huwezi ukashindana na Jehova Yire ukashinda, hauwezi ukashindana na niko ambaye niko ukashinda. Hakuna aliyeweka vita na Bwana akawahi kushinda. Wote waliojipanga kinyume na Mungu walishindwa. Wote waliojipanga kinyume na Yesu walishindwa. Nami nanena, kama kuna mtu aliyejipanga kinyume na maisha yako, hataenda mbali, atashindwa. Kama kuna mtu anayenena mabaya juu yako, wewe mbariki. Biblia inasema wabarikini wanaowaudhi, wala msiwalaani. Akitamka laana, wewe achilia baraka. Vinywa vyetu vimejaa baraka. Biblia inasema hivi, namaliza, wakamkamata Petro wakamweka ndani, wakisubiri siku ya Pasaka ikiisha wamnyonge, wamkate vichwa hadharani. Na unajua walikuwa wanachinjaje? Walimweka Yakobo kwenye uwanja wa hadharani, wanaitwa watu wengi, wanaona jinsi anavyokatwa kichwa, wanachukua ile majambia. Wengine mnayasikia tu majambia, ni mabisu yako kama mashine, wanayatumia Mashariki ya Kati kwa ajili ya kukatia watu vichwa. Kule hawanyongi hivyo, wanakata vichwa kama zamani, wanamweka mahali peupe, halafu linaitwa ni jamaa fulani katili, linachukua ile jambia, kisu kikali, halafu wanakaa hivi, kinapitishwa kwenye kichwa, kichwa kule kiwiliwili huko, kichwa kinaenda kinayumba. Halafu nikwambie vitu vibaya walivyokuwa wanafanya, walikuwa wanaenda kuzika mwili, yale mafuvu ya vichwa wanayabeba, wanaweka ukumbusho wa ofisini. Wengi hamuelewi kwa nini Yona alikataa kwenda Ninawi. Ninawi alikuwa kamji ka ovyo ovyo sana, kakikatili. Walikuwa wakienda vitani, wakiua wale mateka, wanachukua vile vichwa wanabandika maukutani. Kwa ukifika kwenye ukuta wa Ninawi, ukitaka kuingia unakaribishwa na mafuvu ya vichwa vya watu. Halafu anaandika huyu alikuwa ni askari, huyu alikuwa ni fulani. Halafu wewe ndio unaambiwa uende ukahubiri huko. Kama ni ungekula ndio kitu kama Yona. Wengine ungeshatimua kama Yona. Yona sio kwamba alikuwa anaogopa kuhubiri, alikuwa anatazama, nikiingia Ninawi unakaribishwa na mafuvu ya vichwa watu walioenda pale waliouawa. Yona akasema heri mgogoro huu niachane nao, mimi siko tayari kukatwa kichwa. Akaondoka, akalipa nauli, akaenda zake Tarshishi. Lakini nikwambie, hauwezi ukakimbia wito, hauwezi ukakimbia kusudi la Bwana. Utaondoka Chalinze utalikuta Dar, utaondoka Dar utalikuta Mafia. Uko wapi? Kila utakapopita hauwezi ukamkimbia Bwana. Mungu hakimbiwi. Tikisa mwenzako mwambie Mungu hakimbiwi, tunamkimbilia. Kimbilia kwa Yesu mapema kabla mambo hayajaharibika, tusije tukaitwa tukiwa kwenye matumbo ya samaki. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila anayetaka kwenda mbinguni azame kwenye maombi. Kila anayetaka kusimama vizuri kwenye wokovu, acha mbwembwe, nenda kwenye maombi. Mwite Bwana maadamu anaitika, mtafute maadamu yupo, yuko tayari kunena na maadui zako, yuko tayari kusema na watu wasemao nawe. Amesema nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa wakutesao. Kama yuko mtesi.
Hatushindani naye kwa maneno. Sisi wakitusema tunaenda kusemelea kwa Mungu, hatuendi kwa balozi. Nataka nikuambie wewe, niseme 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 tu, mimi nitaenda kukusemelea kwa Bwana. Nikienda kule nina mtu wa kunisikiliza. Balozi anaweza akala rushwa, polisi wanaweza wasinielewe, lakini nina anayenielewa, ni Mungu Mwenyezi. Yuko anayetuelewa. Tikisa mwenzako mwambie, yuko anayetuelewa, yuko anayetuelewa. Watu wanaweza wasikuelewe, wakitizama sura yako wakakudharau, eti kwa kuwa hujapaka lipstick. Mwambie yuko anayenielewa. Kama hujavaa vizuri, mwambie yuko anayenielewa. Kama sivutii, yuko anayemvutia. Kama unanidharau, yuko anayeniheshimu. Mimi sihitaji heshima ya mtu, yuko mmoja anayeniheshimu. Heshima yake yatosha, heshima yake yatosha. Piga kelele zako, sema Yesu anatosha. Sijui kama umetosheka naye. Yesu anatosheleza maisha yangu. Yeye ni amani yangu, yeye ni furaha yangu. Mimi ninaye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Herode akajua anamaliza, kanisa likaenda kwenye maombi. Nataka niwaambie, changamoto mlizo nazo kwenye ndoa zenu, acheni kwenda kwa balozi, nendeni kwa Yesu. Acheni kuandamana, nenda msalabani. Huyo mtu ameumbwa na Mungu, hakuna anayemuelewa kama Mungu. Mungu anaelewa hisia zako, anaelewa changamoto zako, anaelewa udhaifu wako. Maandiko yanasema, oh, yeye Yesu anaweza kuchukuliana nasi katika mambo ya udhaifu wetu. Balozi anaweza akashindwa, mume wako anaweza akashindwa kuchukuliana na udhaifu wako. Mimi mchungaji, mara nyingine yamkini naweza nikashindwa kuchukuliana na hali yako, na ninaomba Mungu anisaidie niweze kuchukuliana na ninyi, niweze kuchukuliana na mabinti kanisani, niweze kuchukuliana na wamama, niweze kuchukuliana na watu waliokataliwa, maana ndicho tulichoitiwa. Watu wakishindwa kuchukuliana na wewe, Mungu aweza kuchukuliana na wewe. Kamata kanisa likaomba. Mwisho wa ujumbe wangu ni huu. Wakati kanisa linaomba, Mungu akasikia, akatuma malaika waende kushughulika na changamoto ile. Nataka tuombe Mungu maombi mafupi, atume malaika. Anasema nitatuma utisho wangu uende mbele zako. Anasema nitatuma mavu, nitatuma uwepo wangu uende pamoja nami. Akasema nitatuma malaika zangu watangulie mbele yako. Nataka kwenye maisha yetu tuone tumetanguliwa na malaika, tuone nguvu ya Mungu imetutangulia. Wakati watu wanakutafuta wewe, watakutana na malaika. Alituma malaika kwenye nchi iliyoharibika, nchi ya Sodoma na Gomora. Watu wakamvamia Lutu, lakini malaika walikuwa ndani ya nyumba ya Lutu. Watu wakikushambulia, nani umemruhusu yuko ndani yako atakayeshughulika na maadui zako? Malaika akamwambia Lutu, tumethibitisha hawa watu ni waovu, sasa tunawapiga upofu. Nataka malaika watangulie mbele, watangulie kwenye biashara yako, watangulie kwenye afya yako, wayaguse ambayo watu hawawezi kuyagusa, wayatende ambayo watu wameshindwa kutenda. Mungu, Biblia inasema kwetu sisi ni kimbilio, tena ni nguvu na msaada unapatikana wakati wa mateso. Simama juu. Adui zako wanacheka, wanakucheka kwa lipi? Wanakusimanga katika lipi? Mitume ilifika mahali wakasema, Bwana, yatazame matisho yao, tazama, alafu ingilia kati. Nataka umwambie Mungu mwenyewe kwa kinywa chako kwamba katika hili ingilia kati. Hebu sema, Bwana Yesu, ingilia kati, ingilia kati maisha yangu. Siko tayari kurudi nyuma, ingilia kati. Ee Mungu, usiwaache maadui zangu kufurahia mateso yangu.
Wala usiwape nafasi watesi kuinuka na kunishambulia. Angalia maneno yao. Ee Mungu, naomba wasifanikiwe katika wazo walilonalo kinyume na maisha yangu. Nisiaibike katika jambo lolote, maana nimekutumainia. Yes, mwambie Bwana nisiaibike, maana nimekutumainia. Hayo nimeongea na nafsi yako. Mwambie Mungu afanye kitu hicho kinyume na wewe, usifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.